Ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri. Na siku ya leo ninakukaribisha katika kipindi kizuri tutakachotafakari neno la Mungu. Na kabla ya kuendelea zaidi, naomba tuombe kukaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Baba, nakushukuru sana kwa wakati huu ambao umetupatia ili tuweze kujifunza neno lako, lakini kutafuta uso wako. Naomba utubariki na umbariki mpendwa msikilizaji katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Leo naweza nisiwe na kichwa cha somo zaidi kizuri sana, lakini ningependa tu kuzungumza juu ya changamoto ya afya ya akili na uponyaji wa Mungu. Yaani changamoto ya afya ya akili lakini na uponyaji wa Mungu. Huu mwezi wa 5 ni mwezi ambao watu wanazungumza kuhusu hamasa ya kutambua kwamba kuna changamoto ya afya ya akili, na Kiingereza wanaita mental illness, na hii ni changamoto ambayo inawakuta watu wengi, yaani inawakumba viongozi na wale wanaowaongoza, na inatokana na mambo mengi tu, changamoto mbalimbali. Kuna changamoto za kiuongozi na changamoto za wale ambao wanawaongoza, lakini kuna mahusiano kwa vijana, mahusiano ya uchumba mpaka kwenye ndoa, kuna changamoto mahali pa kazi, kuna changamoto ambazo zipo kwenye mahali pa kazi, changamoto za kiuchumi, changamoto za kufutwa kazi, changamoto za kutafuta ajira ama kukosa ajira, changamoto nyingi. Kuna magonjwa, kubaguliwa, ubaguzi wa rangi ama utaifa. Kwa mfano kama sasa hivi kule tunaposikia kule Afrika Kusini yanayoendelea, yale pia yanachangia kuwepo kwa mental illness, ni changamoto hizi za magonjwa ya afya ya akili. Na zipo dalili, kwa mfano maumivu ya kichwa yasiyo ya kawaida, inatokana na misongo. Unakuwa na maumivu ya kichwa yasiyo ya kawaida, unashindwa kulala vizuri, unakosa hata hamu ya kula, unakuwa na magonjwa, yaani unajisikia unaumwa, lakini ukienda kupimwa hospitali haupatikani na ugonjwa wowote. Maumivu ya kifua yasiyo ya kawaida, vidonda vya tumbo, mfumo wa chakula kutokufanyika vizuri kwa sababu ya vidonda vya tumbo. Na yani ziko saini nyingi sana ambazo kimsingi zinaweza kupelekea kuona kwamba wewe una changamoto ya afya ya akili, kuwa na hasira, kushikilia vitu, kutokusamehe, yani unashikilia vitu moyoni au samehi, hiyo inakuumiza wewe mwenyewe. Na inasemekana magonjwa haya, huu ni ugonjwa wa afya ya akili kama yalivyo magonjwa mengine, lakini huu ndio ambao unaua zaidi kwa watu kujiua kuliko magonjwa mengine, kwa sababu magonjwa mengine yote yanabebwa na haya. Mtu kwa mfano akiwa ni mgonjwa anakuwa na misongo, asipopata msaada wa karibu anakufa, anaweza kujiua. Kwa mfano ukifukuzwa kazi unaweza kupata pressure, mapigo ya moyo yakaja juu, unaweza kufa kwa kushtuka ama kujiua. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unaongoza kwa kuua, kwa vifo, na kila siku watu wanajimaliza. Mwingine anaua, mwingine anauliwa kwa sababu ya changamoto mbalimbali, ikiwemo za mahusiano, ikiwemo ndoa na mambo mengine mengi. Kwa hivyo ni jambo ambalo liko linaendelea katika jamii. Wengine wanadhani ni pepo, Lakini sio pepo. Ni hali yote haya ni matokeo ya dhambi, matokeo ya dhambi, na linakuathiri kabisa mwili wako, mfumo wako wa mwili kihisia, kimwili, kiakili, kiroho na kijamii. Na ipo mifano mingi. Kwa mfano katika Biblia ukichukua yule mwanamke Msamaria, nadhani ni Yohana sura ya 4, yule mwanamke Msamaria alikuwa na hiyo changamoto. Unaweza, natolea tu mfano, maji badala ya kuchota maji asubuhi alikuwa anachota maji mchana. Kawaida maji yanachotwa asubuhi ama jioni, lakini alikuwa anachota mchana kukwepa jamii, kukwepa watu. Kwa hiyo huyu aliathirika kwa sababu ya tabia ya ukahaba, aliathirika kihisia, kimwili, kiroho na kijamii. Lakini baada ya kukutana na Yesu mambo yake yalikuwa mazuri, alihusiana na jamii na akaenda akaihubiria jamii yake, ikaweza kuokolewa, ikamfahamu Yesu na wengine wakaokolewa. Kwa hiyo maanake ni kwamba hili tatizo lipo kubwa, limewakumba viongozi wengi, hata kina Daudi, kina Sulemani. Katika Biblia wako wafalme wamekumbwa na hili jambo, wakiwemo kina Daudi, wako wadogo wamekumbwa na jambo hili. Kwa hiyo ni tatizo, na unaweza ukajikuta hata unapatwa na changamoto, tunakuta tu unaongea wewe mwenyewe. Hasa wale ambao wamekosa zaidi msaada ndio hao wengine unawakuta. Of course kuna jamii naamini kuna kulogwa, sawa, hivyo vitu vipo, lakini wako ambao huko mitaani utawakuta wanaongea wenyewe, wanaokopa makopo kwa sababu ya changamoto ya afya ya akili. Sasa ziko njia za kuweza nazungumza tu kwa kifupi ili uweze kuwa awareness. Sasa kuna njia za asili ambazo mimi naamini. Of course ukienda kwa madaktari utapewa some dawa na vitu vingine utashauri, lakini kwenye njia za asili ambazo mimi naamini ni njia mimi mwenyewe ninayezungumza na wewe ninazo some signs ambazo zinaonyesha kwamba mimi niko mental illness. Hata wewe hizo some signs ambazo nimezitaja ukiziangalia utagundua uko na mental illness. Kwa hiyo ni tatizo kubwa, ni tatizo kubwa na hakuna aliye salama. Kwa hiyo njia nzuri kwanza ni kumtegemea Mungu. Kumtegemea Mungu. Ukiona Mathayo 11:28 anatuambia njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Kwa hiyo kwanza mtegemee Mungu. Soma neno la Mungu. Omba. Imba nyimbo. Tafuta sehemu za asili. Liseme tatizo. Jifungue, yani fungua, bane out, sema tatizo unalokabiliana nalo kwa watu wa karibu wanaokuelewa. Na tafuta washauri wa Kikristo walio karibu ambao wataweza kukusaidia. Usipende kukaa peke yako mwenyewe pasipokuwa na sababu za msingi. Jumuika na watu, jumuika na watu, nenda kanisani, nenda jishughulishe, fanya shughuli ambayo ile umezoea, usikae tu idle. Fanya kitu ambacho kitakushughulisha, kitafanya brain yako kufanya kazi wakati ule wa masaa ya kazi. Lakini imba nyimbo, nyimbo ni dawa. Fanya mazoezi mepesi, fanya mazoezi mepesi, kwa mfano kutembea. Mimi huwa ninatembea mwenyewe, ninatembea, navuta pumzi, nafanya hivi, najishughulisha, na ili ya kwamba niweze kuondokana na aina yoyote ya msongo ambao chochote ambacho kinaniletea, naona hichi kinaweza kunisababishia nikawa na hii changamoto. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Hizo ni njia, na niseme kwamba Biblia ndiyo ambayo ina tiba ya magonjwa yote, ya changamoto zote za afya ya akili. Kila siku unapolisoma neno la Mungu, unapoenda kwenye ibada, pale kuna tiba kutoka kwa Mungu ambayo haitolewi na mwanadamu yote isipokuwa inatolewa na Mungu aliyekuumba. Kwa hiyo kumtegemea Mungu, kumkabidhi Mungu mambo yako, utapata utulivu. Ile Wafilipi 4 mstari wa 6 na 7 inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kila neno kwa kusali na kushukuru na kuomba.
Haja zenu zijulikane mbele za Mungu, ndipo amani ya Kristo itakapowahifadhi mioyo yenu. Maanake ni kwamba neno la Mungu peke yake, tukimtegemea Mungu, hizi changamoto kila siku tutazishinda, maana zipo kila siku, zipo zinatuzunguka, tutazishinda na tutakuwa salama. Nina ushuhuda wa watu wengi ambao nimewasaidia, nimezungumza nao. Hao wote wanashuhudia wanazo hizo, lakini kupitia nguvu ya maombi na neno la Mungu wameweza kuwekwa huru. Hata wewe unaweza kuwekwa huru. Litambue tatizo hili kuwa lipo, jikubali, lakini mtegemee Mungu na Mungu atakusaidia, na utumie hizo njia chache ambazo nimekuambia za asili kabisa, kwa kuanza kumtegemea Mungu mwenyewe aliyekuumba, kusoma neno lake, kuomba, kuimba, kutembea, kufanya mazoezi mepesi, kulisema tatizo kwa watu ambao wanaweza kukusaidia. Unaweza kupata ushindi kila siku na Mungu ataweza kubariki. Kwa hivyo tuweze kuomba. Baba, nakushukuru kwa ajili ya rafiki yangu huyu. Ninajua hii ni changamoto kubwa na hakuna mtu ambaye yuko salama, lakini kwako Bwana kuna usalama. Ninaomba umsaidie rafiki yangu pale anaweza akawa anapitia changamoto mbalimbali kutokana na haya ambayo tumeyazungumza, lakini naomba uweze kumpatia ushindi. Katika jina la Kristo Mwokozi wetu naomba na kushukuru nikiamini. Amina. Bwana akubariki sana.